Kwa sababu Tiffah amezaliwa kwa mama ambaye anazali kama ambavyo jina lake mwenyewe Zarina Hassani, bila kusahau amezaliwa kwa baba ambaye ni Almasi kama ambavyo ni Diamond Platnumz mwenyewe. So yeye pia amekuwa niseme na ngekewa, lakini pia bahati kubwa. Ukifuatilia kwenye social networks zote za Instagram utaona watu ambavyo wamekula followers, lakini pia wako wasanii wengi tu wakubwa kutokea hapa Tanzania, East Africa pia hata Afrika kiujumla, ambao ukicheki namba zao za followers kwenye Instagram zao account utagundua kwamba wanazidiwa kikubwa sana na Tiffah. Sasa ni nini ambacho kimesababisha Tiffah kukua kwa kiasi hiki? Ndio maana GOSSIP sasa hivi iko on air. Waambie pia majirani zako kwamba huaga tuna subscribe, kwa sababu hiyo ndio kiingilio chako muhimu kabisa cha kuhakikisha unakuwa karibu na TV yako, lakini pia huwa tuna turn on notification kengele, hapo ndio mchongo unakaa na unakuwa sio mchongoma tena. Ninafahamu pia ninao wanangu kibao ambao mnaifuatilia Gossip Unlocked kwa sababu mmekuwa mkitia comment zenu kwa wingi hapo. So the way ambavyo time inakuwa inaniruhusu, nitajaribu kuwapa shout out kibao kwa wale ambao nitafanikiwa pia, kwa sababu time pia inakuwaga so kitu ambacho kinatusubiri siku zote. So kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea. Kama unapita kwenye page tofauti tofauti, Platnumz sasa hivi ana followers kama milioni 13 fulani hivi, unajua zile ambazo ni nyingi kiukweli, lakini kuna wasanii wengi sana hapa Tanzania ambao unakuta na followers laki laki ngapi ngapi zile, unajua. Lakini Tiffah ni binti mdogo, lakini pia nafikiri inachangiwa na baba yake pia Diamond Platnumz na makubwa ambayo amekuwa akiyafanya. Ukicheki vizuri kwenye peji yake inapendeza kwa maneno fulani ambayo yameandikwa pale kwamba ni balozi wa NMB Tanzania, lakini pia bila kusahau Vodacom TZ. Kitu ambacho mi tu pia pamoja na kukicheki kwenye Instagram yangu sijalamba bado ubalozi na eji imekuwa kama inaenda. So moja kati ya kitu ambacho tunaona kwamba kunakuwa kuna tofauti. Naamini hata wewe pia mpaka sasa hivi hujapata hata ubalozi wa kutangaza ofisi za kina fulani au vipi bwana. Nakubali pia wanangu kama kina Maua Jackson, mchango wenu nauona pia, shout nyingi kwenu kina Theopista, bila kusahau kina Sakina Abdalla. Moja kati ya kitu ambacho pia tunatakiwa kufahamu ni kwamba the way ambavyo unakuwa umezaliwa kwenye familia ambayo kidogo imeenda, achana na pesa, lakini pia umaarufu unasaidia. Ndio maana watu kama kina Tiffah unakuta followers numbers zinasoma ile mbaya. So moja kati ya kitu ambacho pia kimemshangaza hata mama yake Zarina Hassani ni page ya Tiffah ambavyo imekuwa inatembea ile mbaya. Kwa mtoto mdogo kama Tiffah kuwa na followers milioni 2 point something ni kitu kimoja cha ajabu sana. Je, atakapofika umri wangu jamani, atakuwaje mtoto na atakuwa na followers wangapi? Kwa sababu ni mtoto mdogo, lakini akaunti yake imekuwa inatembea ile mbaya. Wewe ni moja kati ya watu ambao inawezekana umemfollow, so pia namba yako imefanya namba ziongezeke pale kwenye milioni 2 na ziende juu kidogo, kwa sababu umefanya pia vema kuhakikisha binti yetu ana survive na maisha yanakuwa yanakaa poa sana. Usionyeshe roho mbaya bwana, eti kwa sababu ana milioni 2 basi unataka ujitoe. Cha msingi ni kuendelea kumfollow Tiffah, kwa sababu pia kupitia page yake kuna vitu vingi ambavyo amekuwa akiendelea kuvifanya na watu wengi wamekuwa wakitamani kuviona ambavyo vinapostiwa kupitia akaunti yake ya Instagram. Watu wengi mkikaa na simu janja zenu sasa hivi basi mna follow pia kupitia akaunti za Tiffah na vitu vingine kibao ambavyo vinakuwa vinamhusu yeye, lakini pia naamini huwa mna enjoy, ndio maana mnafanya hivyo. So kupitia pia social networks zote ambazo unazifahamu wewe, sisi huko tunafahamika hivyo pia kama GOSSIP. Hakikisha pia unatufollow kwa sababu hiyo ndio njia rahisi na bora ya wewe kuendelea kuenjoy na mambo kibao kutoka hapa kwetu mjengoni Gossip Unlocked. Herufi za kwenda nazo town ya spelling matata ni GO, yani S2 inamaanisha W S. Pia usahau tuna IP. Bana, hapo unakuwa unaingia mjini kirahisi kabisa kupitia gossip kama gossip. Watu wa gossip sisi tunasemaga hivyo bwana. So moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha ni wonders, nafikiri na mchango mkubwa ambao umefanya Tiffah kuwa na followers wengi ni zile videos na drama nyingi ambazo amekuwa akipostiwa.
Na mama yake mwenyewe mzazi. Sitaki kusema yeye hana uwezo wa kuposti sijui, lakini tujue tu akaunti ni ya Tiffah. So mengine tuiachie familia yake bwana. Mwanangu, kesho ndio ile siku ambayo Mwenyezi Mungu amebless sana, mimi na wewe kuendelea kuenjoy. Chill out.